Katika kilele cha kuadhimisha siku ya vijana ya kitaifa katika Kanisa la Habari Njema mkoani Geita. Kanisa la Habari Njema limeadhimisha siku hiyo kupitia idara ya vijana kwa kwenda kuwatembelea wafungwa katika gereza lililopo wilayani Geita mkoani Geita. Vile vile na kwenda kuwaona wagonjwa katika hospitali ya wilaya ya Geita. Akizungumza na Habari Njema TV, mratibu msaidizi wa gereza hilo Bwana Samuel Elfas amependa kuwashukuru Kanisa la Habari Njema na idara ya vijana kwa ujumla kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali katika gereza hilo.
Kuwashukuru kwa hiki mlichokifanya. Ni kweli kwamba watu wetu wa ndani wanahitaji misaada mikubwa, na sisi kama jamii ambayo tuko nje tunawajibika kuonyesha kwamba tunaunga mkono serikali yetu katika kuwasaidia baadhi ya mahitaji wafungwa na mahabusu walioko gerezani. Kwa hiki ambacho Kanisa la Habari Njema limekifanya ni ishara kwamba hawawanyapai walioko magerezani, bali wanaungana nao, na kwa sababu uhalifu ni zao la jamii, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba waliotenda makosa ambao hawakutenda lakini wamo gerezani wanajuta kwa makosa yao na pengine wanatubu, warudi nje wawe raia wema, tuzidi kusaidiana katika ujenzi wa taifa letu.
Aidha, askofu mkuu wa makanisa ya Habari Njema Tanzania Bwana John Tryphon Ndika ameishukuru jeshi la magereza wilayani Geita kwa kuwapa nafasi hiyo ya kwenda kuwatembelea wafungwa, kwani kupitia kuwapa nafasi hiyo wameweza kutimiza neno lililoandikwa katika Biblia.
Gerezani. Nafahamu gerezani si mahali pazuri, lakini Biblia inatuagiza kwamba wakati wowote tulie na wanaolia, tucheke na wanaocheka. Na kwa sababu hiyo ndio maana kanisa letu la Habari Njema kupitia idara ya vijana tulikaa na tukajiorganize vizuri kwa ajili ya kuja kuwaona ndugu zetu pamoja na zawadi hizi ambazo tumekuja nazo. Kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa uongozi wa gereza, ushirikiano mkubwa ambao umetubariki sana kama kanisa. Tulipotoa tu taarifa kwamba tunaomba turuhusiwe kuja, moja kwa moja tulipata neema na kibali kutoka kwa mkuu wa gereza na uongozi wake wote, tukaruhusiwa kuja. Na ndio maana leo hii tumefika hapa na tumepokelewa vizuri na tumetoa neno la Mungu, tumewaomba na wenzetu walioko ndani hapa, tumeomba nao, lakini pia tumefanikiwa kukabidhi zawadi hizi kwa mkuu wa gereza, naye atawapatia watu hawa ambao wako ndani. Kiufupi tunashukuru sana kwa ushirikiano tuliopata na Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa mapokeo ambayo tumeweza kuyapata. Sisi ni idara ya vijana kutoka Kanisa la Habari Njema, mimi nikiwa kama mwenyekiti. Tunayo sababu sana ya kumshukuru Mungu kwa haya ambayo ameyatenda. Tumekuwa na wiki ya vijana kwa ajili ya kuihubiri Injili. Kama maandiko yanavyosema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Na amri kuu ambayo Yesu alijaribu kuisisitiza ni kwa habari ya upendo. Hiki tulichokifanya ni kwa sababu tu ya upendo wa Yesu Kristo alivyotoa maelekezo ya kwamba ukimpenda Baba utampenda na Mwana. Kwa hiyo na sisi hivi tumeonesha upendo kwa wenzetu ambao wako mahali hapa kwa ajili ya kutoa mahitaji kama haya ambayo mnayaona hapa mbele. Asante sana kwa wote ambao tumeweza kufika mahali hapa, lakini ninapenda kuhasa jamii nyingine ambayo wanatutazama kwa kufanya kitu kama hiki. Yako mambo mbalimbali ambayo wenzetu wanayahitaji, kwa hiyo tunaendelea kuwahasa zaidi wale ambao wanaweza kuguswa kwa ajili ya kuleta mahitaji kama haya kwenye gereza letu hili la Geita. Kwa hiyo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa sababu siku ya leo tumeweza kufanikisha lile ambalo tulikuwa tukilikusudia kwamba tuweze kutimiza ahadi hii. Asante sana kwa mkuu wa gereza pamoja na uongozi wote kwa mapokezi haya, na sasa tumekwisha kuvikabidhi vitu hivi, na Mungu awabariki zaidi na zaidi.
Vile vile askofu mkuu wa Kanisa la Habari Njema aliambatana na idara ya vijana kwenda katika hospitali ya wilaya ya Geita kufanya maombezi na kutoa zawadi ya vitu mbalimbali kwa wagonjwa katika hospitali hiyo. Tuungane na ripota wetu Peter Aloisi.
Aidha, askofu wa Habari Njema akiambatana na vijana wa kanisa hilo walitembelea wodi mbalimbali ikiwemo wodi ya wazazi pamoja na wodi ya watoto wenye mahitaji maalum.
Hili La kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwaona wahitaji mahali popote palipo kwa ajili ya kutimiliza ama kuikamilisha Injili ya Mungu ambayo inatufundisha matendo mema ya kumtumikia Mungu kwa kujua pia wanadamu wake wanahitaji nini. Leo tumekuja hapa maeneo ya hospitali, tunavyo vitu ambavyo tumekuja ambavyo tutakabidhi vitu maalum, askofu atavikabidhi baba yetu wa kiroho ambaye ametulea vizuri kwa kuyajua matendo ya Mungu. Kwa hiyo ametufundisha namna hii tunavyoenda, akituelekeza, anatufundisha namna gani ambavyo tuweze kuishi tukiwa kama wana wa Mungu. Kwa hiyo leo tumekuja naye hapa kama baba yetu akitusindikiza katika msafara kuhakikisha hili jambo tunakwenda kulikamilisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya mahitaji ambayo tulichukua baadhi ya vyakula vya watoto ambao wanadhaliwa umri wao ukiwa haujatimilika, wale watoto njiti. Kwa hiyo kuna mahitaji yao hapa yatakabidhiwa na baba askofu mbele ya madokta wetu hapa. Pia kuna mahitaji mengine ya wagonjwa ambao ni watoto ambao wako kwenye wodi ya watoto ambao ni wagonjwa tu wanaugua wa kawaida. Pia vile vile tumekuja tunatambua umuhimu wa wazazi. Kuna wazazi wengine wanakuja kujifungua hapo hospitalini wanatelekezwa, hawana hata nguo za kuwafunika, kuwastiri watoto, hawana mahitaji, sabuni za kufua, vitu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja na vitu vingi sana hapa ambavyo tutakwenda kuwakabidhi. Lakini vile vile tumekuwa kanisa la Habari Njema, tumekuwa ni wadau wakubwa na tumekuwa wadau wakubwa wa kushiriki katika sekta ya afya, hususan kwenye kuchangia damu salama. Ni zoezi ambalo kila baada ya miezi mitatu huwa tunalifanya kwa kuchangia damu salama, kuhakikisha kwamba tunaiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono ipaswavyo, tukishiriki kama wananchi na kama waumini wa taifa letu kwa ajili ya kuyahubiri. Wanasema kwamba watumishi wa Mungu watayahubiri mataifa ili yaweze kupata amani. Kwa hiyo tupo na watumishi wetu ili kupata amani, lazima pia kuna ule utu ambao tunafundishwa na baba yetu mlezi askofu, tunauzingatia, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuyatimiza yale baba ambayo anatuelekeza na kutufundisha. Kwa hivyo
Naitwa Mchungaji Tryphon John, askofu wa kanisa la Habari Njema. Kanisa letu kwa upendo mkubwa sana, kupitia idara ya vijana tulikaa na kuweka mkakati maalumu kwa ajili ya kuwafikia wenzetu ambao ni wagonjwa hawawezi, wapo vitandani, na kupitia idara ya vijana tukaweza kupata sadaka hii ambayo ni vitu mbalimbali tumenunua kutokana na pesa iliyotokana na michango ya vijana wa kanisa la Habari Njema. Na leo tunamshukuru Mungu tupo hapa hospitali ya wilaya Geita kuvikabidhi hivi vitu ili viweze kuwasaidia ndugu zetu ambao hawawezi, wakiwemo watoto waliozaliwa bila kutimiza umri, wanaitwa njiti, lakini akina mama ambao wamezaa watoto na pengine kwa namna moja ama nyingine hawana msaada wowote, nao pia tutawagusa na wagonjwa wengine. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba Mungu ametuwezesha, na zoezi hili ni endelevu, sio kwamba linaishia leo. Kila wakati tutakuwa tukiorganize na kuhakikisha tunarudi tena mara na mara mpaka pale tutakapo hakikisha kwamba tunahubiri Injili kwa vitendo. Tusiishie tu kuhubiri Injili kwenye vitabu, lakini tuwafikie watu kama Yesu alivyojitoa na kuwafikia mataifa. Na Biblia inasema dini iliyo njema ni kuwaona wajane, maskini, lakini pia wagonjwa. Hili ni agizo kibibilia. Kwa hiyo sisi tuko hapa kutekeleza matakwa ya Biblia au matakwa ya kimungu kama kanisa la Habari Njema. Kwa hiyo tukabidhi vitu hivi kwa madaktari wetu na vitafanyika baraka, lakini pamoja na hayo tutafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa ili Mungu awasaidie kupitia madaktari wetu, kupitia huduma zao wanazozifanya. Nafahamu kwamba udaktari ni wito na ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kupitia ujuzi wa madaktari wetu, basi Mungu aweze kuwatumia kufanyika muujiza wa watu hawa walioko hospitali kupona kupitia ujuzi na utaalamu ambao madaktari wetu wanaufanya. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi za serikali ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia, kwamba juhudi zile anazofanya sisi pia wananchi tunaziona. Na kwa sababu rais ndio moyo wa nchi, Na tunapoona anafanya mambo makubwa na mazuri, hususan kujenga madarasa kwa ajili ya wanafunzi, lakini anaongeza vituo vya afya kila nchi, katika nchi yetu kila kona. Kwa hiyo sisi wananchi pia tunawiwa kuunga mkono na kusapoti juhudi za kiongozi wetu mkuu wa nchi. Na pia tunapenda kushukuru uongozi wa serikali, uongozi wa hospitali wametupokea vizuri na wametupa ushirikiano kabisa wa kutosha. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakabidhi vitu hivi kwa madaktari wetu na wao pia watavigawa kwa taratibu ambazo wataziona wao zinafaa, kulingana na taratibu za uongozi wao. Mungu awabariki sana.